Hakika mambo ni mengi, muda ni mchache. Kutokana na haya ambayo yanaendelea, kama kawaida yake mwanadada Mange Kimambi na yeye akaona asipitwe, aweze kutia neno kidogo kutokana na hali ilivyo. Kiukweli naweza nikasema hali si shwari kwa upande wa Diamond, lakini pia vile vile bibie Zuchu. Lakini mwanadada Mange Kimambi anakwambia acheni kuleta maigizo. Kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Bongo Media, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Bwana, mwanadada Mange Kimambi anakwambia acheni kutafuta kiki au acheni kuleta maigizo, ili alikwamba mnajua kabisa kwamba nyinyi mnao mashabiki ambao mnawaumiza kutokana na utoto wenu au taarifa zenu za kipuuzi. Mambo ambayo mnayafanya yanawakwaza mashabiki zenu, lakini pia vile vile yanawaumiza kwa namna moja ama nyingine. Sasa kwa nini mnafanya hivyo wakati kitu hicho hakipo hivyo? Anakwambia hakuna mtu aliyeachwa wala hakuna mtu aliye single, bali kuna targeti zao tu ambazo wameamua kuzifanya, na hivyo anakwambia Zuchu ni mali ya Simba, na ameweza kuongeza na kusema kwamba tayari amekwisha lipiwa mahari, lakini pia vile vile anakwambia nguli wa muziki wa Bongo Flava na yeye ameamua kuleta kitu, lakini unaelezwa kwamba yeye anatusanua na kusema kwamba hata kile ambacho aliweza kukiposti Alia ulikuwa ni mchezo ambao tayari wao walikuwa wameupanga muda mrefu kuweza kuucheza, na hivyo ulipofika muda basi moja kwa moja waliamua kulicheza game kama ambavyo wameweza kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Naweza nikasema game lao limechezeka haswa, kwa sababu kila mmoja saizi anazungumzia issue ya Diamond pamoja na mkewe, kwa maana ya Zuchu. Yeye anasema tumuite hivyo mkewe kwa sababu anaamini kabisa kwamba Suni anakwenda kumuoa. Sasa mambo yamezidi kuwa mengi jamani, lakini tunaamini, tuamini kipi tuache kipi? Mwanadada Mange Kimambi anatueleza kwamba mambo haya yamekwisha kwa sababu hakipo hicho kitu, na hivyo Watanzania wawe na amani na mambo yatakuwa mazuri tu. Lakini anasema Diamond pamoja na Zuchu wanatakiwa kuweza kukua, na anasema Diamond, umri wako sasa, hebu acha kutengeneza kiki ambazo hazina maana. Lakini pia vile vile Mwijaku na yeye ameweza kuzungumza jambo hili. Anakuambia ina maana kwamba Mwambino hata AKA anavyotrend kutokana na issue ya msiba bado unaona wivu. Mbona umekuwa na wivu wa ambao hauna maana yoyote ile? Sasa hii imeshtukiwa jamani, kwa maana ya kwamba hakuna mtu aliyeachwa, lakini pia vile vile Zuchu ameonekana kuwa ni mtu tu mwenye furaha, licha kwamba kuna muda ilielezwa kwamba analia na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku naweza nikasema mambo yanabadilika, na hivyo tuweze kuamini kwamba kile ambacho watu wanatuambia kwamba hii ni kiki, mimi pia nimeanza kuamini, na nilikuwa na doubt tokea muda mrefu kwamba I'm not 100% kwamba hawa watu wameachana, na mahusiano yao inaelezwa kwamba kwa sasa ndo kwanza yamezidi kufuka moto, kwamba penzi limekolea. Hivyo nguli wa muziki wa Bongo Flava na Zuchu tunaelezwa suni watafunga ndoa, lakini hakuna mtu aliyeachwa, wanatengeneza kiki. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, mashabiki ambao wamepata pressure kidogo kwa sababu hawa ni icons na hivyo wanao fans wa kutosha. Kwa hivyo hili jambo haliko hivyo jamani. Drop comment yako kama una lolote la kuzungumzia, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi ili uendelee kupata taarifa mbalimbali.